Dada, sister. Mambo. Samahani kidogo. Habari. Njoo tunataka soka tuzungumze. Sogea tuzungumze. Habari yako?
Nzuri za kwako.
Ah, mimi niko salama kabisa. Labda wewe hali yako utokapo labda.
Mimi niko poa.
Aha. Unajua nimekuona paka moyo ukataka kukimbia ukachomoka kabisa. Nikauwahi ukaudaka. Nimekuwa unapita hapa moyo ukataka kutoka huku time. Nikauzuia. Umeona bana? Nikamwambia hivi, we moyo una akili we, unataka uniache hapa muwai huyo dada. Badala ukae na mimi tushauriane. Umeona bana? Kwa hiyo sogea tu huko peke peke magari, sogea tu tuzungumze. Sasa dada, umesikia bana dada yangu? Wewe nimekuona kwamba ni mwanamke mwenye staha na mstamulivu. Nikasema moyo wangu sasa ukaanza kujiuliza sasa, kwa nini huyu binti nisiongee naye na yeye auruhusu moyo wake ukutane na wa kwangu? Umeona bana? Haya masuala ya magari haya ni mambo ya kawaida magari, sawa? Hii ni gari yangu. Hizi ninazo kama nne. Nimeamua kutoka na leo hii kidogo na yenyewe nyoshe nyoshe miguu, maana ina muda mrefu. Na of course mimi nilikuwa nimekuelewa na nataka wewe uwe my habuba. Elewa neno kwanza habuba. Ogopa mtu anakuambia uwe my habuba. Ogopa mtu wa namna hiyo. Ujue moyo wake umeshajifikiria. Mimi nimezunguka dunia kote. Nimeenda Kigoma huko, Urambo, Shirombo, nani huko, nani Ukraine. Sijaona kama wewe. Ndio moyo Hamadi unapita. Na nishaye kuota kwenye ndoto. Ndoto kabisa nitakutana na mwanamke. Tena mtu ananiambia wewe Kei amka ulipo. Ndoto hii ikaja kama mfano wa mwezi. Mfano wa mwezi. Ikaniambia utapata mwanamke mrembo, mweupe, mwenye kojesteri ambaye utakuwa naye kwenye ndoto hii. Sasa leo nimekuona. Leo nimekuona live. Kwa hiyo sasa hilo swala unalionaje? Ni swala jema mimi
Hapana. Bado hujapeleka gari kaushi.
Na kwamba nilikuwa tu na
Bado hujapeleka gari kaushi. Hebu leta funguo.
ni rafiki yangu tu.
Leta funguo.
Hawe kaka. Ulisema gari yako?
Nilikuwa na